Wewe unahisi wanakubagua juu ya nini?
Wananibagua eti kwa sababu juu niko mzuri, juu wanawake sababu wanajiona ati kama wenyewe. Ndio, ni kweli Afrika nzima mimi ndio wa kwanza ubogari, wa pili Alikiba. Ya, ndio ni kweli.
Kauka.
Mijo, ule Mungu amsamehe. Ule sio yeye. Ni matatizo ya kichwa, ule sio mzima mkichwa. Ule ni chizi karoga tena. Na Saidi ni chizi karoga tena. Ture ni chizi karoga tena. Yaani wasazi Miraculo aliona kama mimi niko superstar mkubwa sana. Mimi ni msanii mkubwa sana. Ni kweli mimi niko msanii mkubwa. Lakini mimi nitake nijivune. Juu nataka nivumishe watu wote mwai benzi wote hapa Burundi. Wasanii wote wa Burundi mimi nimewashinda. Nimewanyang'anya kwenye collab nzuri, na collab ni nzuri kwa mtu ambaye anaweza kutumia. Na Miraculo tulipiga video, aliniomba na kanipa trend, akanipa hela. Wenyewe ndio waniomba collab. Mimi siwezi nikaomba collab. Mimi ndio najulikana kuwashinda wenyewe. Mimi ndio maarufu sana Burundi nzima, mimi ndio msanii wa kwanza maarufu sana. Na nimewazimisha wasanii wote wa Burundi, nimewatia chini mkawakanyaga. Na wale wasanii mimi nikaomba collab itakuwa ni dharau. Lazima mwenyewe ndio niombe collab. Mimi ndio najiamini, mimi ndio nyota, mimi ndio Ambi Love, Ambi Baby. Mimi najulikana East Africa, najulikana Afrika nzima, East Africa, Ulaya. Lolilo, Fariazi, Shanela na Nina Fizo na ule Black D wapitie kwanza kwangu, wanionyeshe kama upendo, ndio sasa kapiga nao collab, niko na level.
Wengine wote?
Wengine wote hawana level. Pako aina ile za kulia. Ya kwanza
Aina ya kwanza, okay, unaweza ukatuambia ukatuonesha aina ya kwanza ya kulia, wanaliaje? Hii ni aina ya kwanza ya kulia. Hebu tuambie lia au ni vya uongo?
Ile video ile ya Ramadhani. Ile ya Ramadhani nimekuwa nimelia.
Kwa nini sasa?
Nimelia kuona Waislamu wabadilike, juu Waislamu wako wengi motoni. Juu Waislamu wanapenda hawara, wanapenda kuingiza wake zao mabwate, wanaingiza.
Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni One by One TV. Siku ya leo tumetembelewa na mgeni wetu rasmi hapa, wamoja wanamtambua, lakini leo aliniambia kwamba anajua Kirundi. Si unajua Kirundi?
Ndiyo wego.
Aliniambia leo tusizungumze Kiswahili, tuzungumze Kirundi. So kuwa pamoja nasi na uzidi kufuatilia ili uweze kujua, je, Ambira anazungumza Kirundi fasaha? Ambira ni sawa?
Ni sawa.
Uba hehe?
Mu Buyenzi.
Kujya kangahe?
Kuja gatanu.
Ambira, tubwire ufise imyaka ingahe?
1982.
Murumva afise imyaka 1982 ni imyaka afise, bisigura yuko ari umuntu wa kera cyane, ni umusaza, niwe muntu tumva afise imyaka myinshi yavuye Yesu. None Ambira ukora iki?
Akazi akaroka.
Akazi?
Akazi akaroka.
Uramuzi Amijo?
Ego.
Sat-b?
Ego.
Diamond?
Ego.
Fariaz?
Ego.
Muri abo bose ninde wemera?
Niwe ose jewe mustari wanje. Jewe Lolilo, Itasbi, Ifariazi, Idamonde, Alikiba, jewe ndakunda cyane.
Urabakunda bose?
Ego.
None Amijo kutamuvuze?
Amijo jewe navuka itara wanje, itara inyota imbingo. Yeah. Itara imbingo ya.
Oh. None Ambira urafise umusheri?
Musheri. Raba muri Tanzania.
Ari muri Tanzania?
Yego.
None Ambira, burya urakomeye.
Je ndakomeye.
Abantu ko bavuga ngo uri umupede, yani uri umupede nivyo?
Muri pede. Oya.
Ngo urazi impamvu abakobwa bakwanka?
Yego.
Niko none Ambira ko bavuga ngo uri mubi cyane gose nivyo?
Eh?
Uri mubi, ufise uruto rubi n'itafari ryafuvye nivyo?
Oya. Oya. Jewe Rafite ya kichwa, rafite kichwa kidogo, umuto uri mudogo. Ndio rafite umuto uri munanira aho ya. Ndio rafite umuto mdogo, jewe ndashaka ikichwa. Ndio rakomere.
Okay, reka tuje mu Kiswahili. Sasa Ambira, tuje leo mu Kiswahili. Tumvise yuko uzi Kirundi, bravo. Ikomera mashi kwanza. Botuguhaye amanota 8 ku 10 ku Kirundi, tunaenda kwa Kiswahili. Sasa Ambira, ulishawahi kukutana na mwanamke kimapenzi chumbani, ndani, kitandani?
Kimapenzi?
Ukalala na mwanamke?
Bado kabisa.
Kwa nini sasa?
Wanawake wananibania kuona tu wanawake, eti juu niko wafanya. Wanawake wanatuanza kaumia, eti ndio maana wananiogopa, ndio maana na ni wabaguzi, wana mashetani tu kama vile wengine mashetani, wanadharau, wana kiburi, wana kauli mbaya tu, kauli zao mbaya ndio napoteza wanaume ambao kuharibisha wanaume.
Sasa wewe unahisi wanakubagua je nini?
Wananibagua eti kwa sababu juu niko mzuri, juu wanawake sababu wanajiona ati kama wenyewe ndio wenyewe tu wanajivunia na mimi najivunia pesa zangu, ndio maana nikopa hela wanaweza kaniumiza kimapenzi, aba wape hela wakamue.
Hivi West Afrika nzima ni msanii gani ambaye unaweza ukapimishana naye kwa sasa?
Kwa sasa West Afrika nzima naweza nikapimishana na Alikiba.
Alikiba.
West Afrika naweza nikapimishana na Alikiba, ndio msanii ambaye mwenye kuna level.
Wengine wote?
Wengine wote hawana level. Alikiba tu naweza mpenda Alikiba, na Alikiba najua kuimba, nimelike muziki yake, nimeipenda, nimefurahia muziki yake, na muziki yake ni mizuri mpaka hivi. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno, kuleta upendo. Kupenda ni vitendo, si lengo la lengo, kuleta malengo. Unapenda mwendo, mwana hauji kuchuna, lawama hauji kuchuna, kimwana hauji yeah.
Okay. Thanks. Sasa vipi, Diamond ndio tunaijua msanii anayependwa sana kuliko wote, lakini tunashangaa kusikia wewe unampenda Alikiba. Unahisi Alikiba anamzidi ni Diamond?
Alikiba anamshinda kuimba, anamshinda Diamond Platnumz kuimba. Na anamshinda Alikiba, anamshinda kwanza pesa, anamshinda kuimba, anamshinda Kifaransa, anamshinda Kiingereza. Alikiba ni msanii ambaye ni mpole, mtaratibu, msanii mwenyewe hana dharau, ni msanii mwenyewe anajua kuongea na watu, ni msanii mwenyewe anapendwa na kila jamii nzima. Ni ukisikiliza muziki yake unaweza kuipenda.
Sawa. Ambira, tunasikia kwamba wewe unajitaga Kanumba Garso Bogar, ni kweli?
Ndiyo, ni kweli, Afrika nzima mimi ndio wa kwanza Ubogari, wa pili Alikiba. Ya, ndio ni kweli, ni kweli kabisa.
Hivi niliwahi kusikia kwamba Mijo ni mzuri kuliko wewe, na alikupona akasema una kichwa kama tafari lililoharibika, lililopigwa na mvua kabla lijakauka.
Mijo, ule Mungu amsamehe, ule sio yeye. Ni matatizo ya kichwa, ule sio mzima mkichwa. Ule ni chizi karoga tena. Na Saidi ni chizi karoga tena. Ture ni chizi karoga tena. Yaani wasazi ndio wanabakia hapa duniani. Mimi siko msazi, mimi ni mzima na akili zangu, najua kuongea na watu, nikwambia watu waache mabaya, watu waache mabaya, washikamane na mazuri, ndio mazuri anaweza kapeleka kwa binadamu vizuri, kwa wewe au na upendo vizuri.
Okay, vizuri sana. Ambira, siku zinaisha tuliona video yako ukiwa unalia. Je, ulikuwa unalia vya kweli au ni vya uongo?
Ile video ile ya Ramadhani. Ile ya Ramadhani nimekuwa nimelia.
Kwa nini sasa?
Nimelia kuona Waislamu wabadilike, juu Waislamu wako wengi motoni. Juu Waislamu wanapenda hawara, wanapenda kuingiza wake zao mabwate. Uislamu wa leo umechafuka sana, umeharibika. Hautaki mtu upate, anataka yeye ndio apate kushinda kuliko wewe.
Sawa, hebu unaweza ukatuambia kuna aina ngapi za kulia?
Pana aina ngapi za kulia? Pako aina ile za kulia. Ya kwanza
Aina ya kwanza, okay, unaweza ukatuambia ukatuonesha aina ya kwanza ya kulia, wanaliaje? Hii ni aina ya kwanza ya kulia. Hebu tuambie aina ya pili.
Aina ya pili.
Okay, aina ya tatu ya kulia.
Aina tatu ya kulia.
Hiyo ni aina ngapi?
Aina ya tatu.
Okay, aina ya nne.
Aina ya nne.
Boroga sasa lakini. Lia na sauti. Tuone machozi sasa. Sawa, Ambilove, tunaona kabisa ulitupatia aina nne za kulia. Vizuri sana. Sasa Ambira, wanatuambia kwamba wewe ni mkali wa mashairi. Je, ni kweli?
Aya, ndio ni kweli, niko mkali. Mimi ndio mwanaume wa mapenzi, Ambira mapenzi ndio mimi.
Ambilove.
Ambilove.
Sasa hivi kama kuna msichana aliyeshindikana, wanaume wote walimfuata wakashindwa kumpata, wewe unaweza kumpataje?
Mimi mwanamke, cha kwanza mwanamke naweza kumwambia kaka, nyota zako za hisia, wewe ndio mwanamke mrembo mzuri. Urembo wako umefunika kaka warembo wote, wewe ndio mwanamke malikia kaka jamii. Mvuto wako ambao unazidi kunionyesha hisia zako za mapenzi kwako. Mwanamke mrembo kitabasamu, umeonyesha hisia zangu ambazo nitamani kukuona. Wewe mwanamke kaka, kioo cha jamii, natamani nikuone. Basi utamani wangu mimi, sina tamaa mengi ya kupenda wanawake wengi, bali mimi tamaa yangu ni kupenda mwanamke mmoja. Ukipenda wanawake wengi basi umeumwa na ukimwi. Mtoto mrembo, tabasamu lako lizuri na nipa hamu. Mwanamke mwenye mvuto wa hisia ndani ya historia nzuri ya mapenzi, ndio hiyo.
Jini ambaye anachukiaga wanaume, mwisho wa siku atakubali tu.
Atakubali.
Okay, basi acha tumalizie kipindi chetu hapa, lakini kabla kukimaliza tulisikia kwamba Ambilove ni Mrundi na alizungumza Kirundi. Tunahitaji tupige elimu nationale siku ya leo, tuimbie.
Hamna shida. Burundi bwacu, Burundi buhire, shingi icumu mu mashinga gae gao gao mu makongera, warapfunye n'uwapfuye warahaguruka no gaburiga mu makongera. Burundi bwacu uramutima kuri muri twese, shinga mu mahoro y'Imana. Haguruka no haguruka no hagurukengera kumukengera mu macongera, shinga mu mahoro y'Imana. Sangani twese, sanga n'amahoro meza.
Wow, Mr. Ambilove. Hebu tuambie, waambie watazamaji fanya subscribe.
Fanya surprise, mfanya surprise mina na comment na subscribe. Mimi ndio mimi Ambilove baby, mimi ndio Simba Ambi boy.
Okay, waambie hivi usisahau kufanya subscribe One by One TV.
Usisahau kufanya subscribe One One by TV. Yeah.
Mr. Ambilove, kuna video ambayo ilitrend siku zilizopita mitandaoni na tuliona ukifanya na msanii mkubwa hapa nchini Burundi anaitwa Miracle Lobs. Na tuliona mlifanya video mkiwa pamoja na ikionekana mko na stress sana, mnatumia bia, mnalewa. Sijui labda ungetuambia ilikuwaje na kwa nini mlifanya vile?
Mimi nimekuja kule kwao, ilikuwa siku ya Ijumaa, hii Ijumaa majuzi hapa inaisha, hii Ijumaa inaisha. Nilikuwa pale kwa Miracle. Miracle aliona kama mimi niko superstar mkubwa sana, mimi ni msanii mkubwa sana. Ni kweli mimi niko msanii mkubwa, lakini mimi nataka nijivune. Juu nataka nivumishe watu wote mwa wote hapa Burundi. Wasanii wote wa Burundi mimi nimewashinda, nimewanyang'anya kwenye collab nzuri, na collab ni nzuri kwa mtu ambaye anaweza kutumia. Na Miracle tulipiga video, aliniomba na kanipa trend, akanipa hela. Baada kunipa hela akanambia nivue kifua wazi, niwe kifua wazi. Akaniambia chukua yule vidashi vya pombe uende ukachukue, tuchukue maji tupige ile video tufanye collab. Miracle ameniomba collab na mimi sina hamu ya kumtoka, basi Ni mnyime collab, nilikuwa sina gesi. Nikasema nishaona tena mahela. Ndio tukafanya pale, nikavua nguo, tukachukua maji kwa kocha kwanza ile machupa, ile chupa ya pombe. Ilikuwa sio pombe, ilikuwa ni maji, maji kabisa maji. Ama kweli namwomba Mungu, ilikuwa ni maji. Nachukua ile maji alafu najifanyisha eti kama nimelewa pale. Ndio maana ile interview ilivuma sana. Miracle alipiga na msanii mkubwa sana hata Ambi Baby. Mimi ndio Ambi Baby. Ndio nipiga msanii, alipiga msanii mkubwa sana mimi. Wasanii wote wa Burundi wakitaka kuja kupiga collab na mimi, siwezi nikawakatalia, siwezi nikabani. Akileta dharau namuacha, akileta ana dharau unapiga naye hivyo hivyo. Mimi sitaki dharau.
Sasa hivi Sat-B, Lolilo, Fariaz, hawa wasanii unaweza kaomba collab au wao ndio wanaweza kuomba?
Mimi niko kwenye kazi. Wenyewe ndio waniombe collab. Mimi siwezi nikaomba collab. Mimi ndio najulikana kuwashinda wenyewe. Mimi ndio maarufu sana. Burundi nzima mimi ndio msanii wa kwanza maarufu sana. Na nimewazimisha wasanii wote wa Burundi, nimewatia chini mkawakanyaga. Na wale wasanii mimi nikaomba collab itakuwa ni dharau. Lazima mwenyewe ndio niombe collab. Mimi ndio najiamini, mimi ndio nyota, mimi ndio Ambi Love, Ambi Baby. Mimi najulikana East Africa, najulikana Afrika nzima, East Africa, Ulaya. Lolilo, Fariazi, Shanela na Nina Fizo na ule Black D wapitie kwanza kwangu, wanionyeshe kama upendo, ndio sasa kapiga nao collab, naweza kaonekana ukavuma kuliko na wale kuvuma sio hivi hivi, wanitafute mimi ndio watavuma. Wasanii wote wa Burundi.
Hivi Tanzania Diamond na yeye hauwezi kumuomba collab?
Diamond, yeye mwenyewe, Diamond ni mtu mwenye kujipendekeza. Diamond akiniomba collab sawa, asiniombe collab sawa. Mimi collab mimi najiamini tu kama mimi. Mimi nikienda Bongo naweza nikawatumbua wale wasanii wote wa Tanzania. Afrika nzima nimezimisha, mimi ndio msanii wa kwanza mbaya. Yeah.
Nakubali mzee.
Ndio mimi hapa.
Unatisha, hata sura yako inatisha.
Natisha kabisa, mimi ni mbaya sana. Mimi ndio Simba.
Wewe ni jeshi.
Mimi ndio sio jeshi, mimi ni Simba.
Sasa mbona Diamond anajiita Simba, wewe ni Simba aje?
Mimi ni Simba Burundi. Mimi siko Simba eti ya Tanzania. Mimi ni Simba Burundi. Yeah. Mimi lugha, mimi Burundi yote nimeiongoza na nikaika. Ndio maana nikajulikana. Nimba Lolilo, Fariazi, Fizo, wakina Chanela, wakina Miraculo wananiniaga hivyo tu sana. Ndio maana ile video hakutaka kunipa hela. Ile video ya kujifanyisha kama umekunywa pombe, ndio maana hakutaka kunipa hela. Ndio ya pale anaonekea beef, hataki, anataka tu aonge wanawake zake, aonge Miraculo, muonge mwanamke tu basi. Mimi ndio nikafanya beef naye. Msanii akitaka kupiga collab na mimi aje, kama hataki unamwacha.
Okay, asante sana. Acha tumalizie hapa. Tunashukuru sana Ambi Love. Haya, acha tukutakie siku njema, amani ya Mungu pamoja nawe.
Amina.